Kuhusu tukio lililotokea jana tarehe 17 mwezi wa 8 2023. Ifahamike kuwa Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu ikishirikiana na Jeshi la Uhifadhi inaendelea kufanya operation katika mkoa wetu katika hifadhi za maeneo yetu. Na kwa tarehe ya jana kwa pamoja tulifanya operation katika kijiji cha Mwasilimbi, kata ya Ihusi na tarafa ya Nkololo, wilaya ya Bariadi. Na katika operesheni hiyo tuliwakamata watuhumiwa watatu. Watuhumiwa hao walikutwa na nyara za serikali. Nyara hizo ni swala 28, swala aina ya Thomson, ambao walikutwa katika nyumba ya Musa Masunga, Masunga Madehe pamoja na Eunice Makwaya. Watuhumiwa wote ifahamike kwamba hawa ni wakulima na wakazi wa maeneo ya Mwasilimbi. Lakini pia katika operesheni hiyo ukiacha au swala 28 tulikamata pia pikipiki moja ya King Lion nyekundu ambayo ilikuwa inatumika katika kuwatoa wanyama katika hifadhi yetu na kuwaleta katika nyumba za wakazi. Na ifahamike kwamba watuhumiwa wote sasa upelelezi wao umekamilika na wanafikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria. Lakini pia labda nitoe wito kwa wananchi na wakazi wa mkoa wa Simiyu kwamba waache tabia ya kuwinda bila kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Utaratibu upo, waufuate, na hatutakuwa macho, na sisi tumetangaza kwamba operesheni hizi zitakuwa endelevu. Lakini pia tunaomba wananchi waendelee kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kuwafichua majangili, kwa sababu kwa kufanya hivyo au kwa kuwahifadhi wanazorotesha rasilimali zetu ambazo ni za manufaa ya kizazi hichi cha leo na cha kesho.
Kwenye hii operation ya pamoja kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumefanikiwa kukamata hawa wanyama kama mlivyosikia Kamanda RPC alivyosema, lakini wale Thomson Gazelle walikuwa kama 28 na maumivu tuliyoyapata yanaweza yakafika kwenye milioni 38. Lakini pia tumepoteza hawa wanyama kwa interest ya watu binafsi ambao sasa nafikiri walikuwa wanataka kufanya biashara zao. Sasa wale wanyama wapo na tunawalinda kwa mujibu wa sheria na kwa maslahi ya Watanzania wote, kwa maana kwamba watalii wanapokuja wanaona, wanapiga picha, wanaacha, na mwingine naye anakuja anapiga picha na waacha, lakini hela zinaendelea kuingia. Na kama ni utalii wa uwindaji wa kitalii pia inafanywa kisayansi kwa namna ambayo haiathiri maisha ya wale wanyama. Kwa hiyo ndugu zangu, ujangili una athari kubwa kama nilivyoelezeni hapo, lakini itoshe kusema kwamba nitoe rai kwa wananchi wanaokaa kando kando ya pori la akiba Maswa kwamba waache kufanya ujangili. Sisi kama serikali na kama jeshi la uhifadhi tumeshajipanga kuhakikisha kwamba watu wote wasiokuwa na nia njema ambao kwa ufupi tunawaita wawindaji haramu au majangili, tutawasaka popote walipo kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni na hata na maelekezo mengine kutoka kwa viongozi wetu, na tutahakikisha kwamba hao watu tunawasaka ndani ya hifadhi na nje ya hifadhi, majumbani, kwa mujibu wa sheria, ili kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya uwindaji haramu vinakoma.
Miradi ambayo mnaona Mheshimiwa Rais anaileta inaletwa kutokana na moja ya chanzo muhimu cha mapato ya nchi ni pamoja na utalii. Kama tutaendelea kufanya ujangili, kuua wanyama hao na kwenda kuuza kitoweo kwenye maeneo mbalimbali, maana yake mwisho wa siku tutajikuta kama taifa tunakosa mapato kwenye eneo la utalii.
Sasa sisi kama serikali hatupo tayari, tutachukua hatua za kisheria. Tutaanza na hao waliokamatwa, lakini wale wote ambao walikuwa wameshakamatwa tayari tutaendelea kuchukua hatua za kisheria. Nimekuja niwape tahadhari. Orodha ya wanaoingia na kwenda kufanya ujangili huko tunayo, njia wanazopita tunazifahamu, wanaenda na kina nani, mtandao wote kwa wilaya nzima, vijiji vyote zaidi ya 20 ambavyo vinapakana na maeneo hayo ya hifadhi, taarifa zote tunazo. Tunawasihi kuto kuingia kwenye pori hilo, tunawasihi kuto kuingia kwenye hifadhi hizo kwa namna yoyote.